Michakato ya kuelimisha wanawake wa mashinani kuhusu mbinu mbadala za kujiendeleza kiuchumi na kujisimamia imetajwa kama hatua mojawapo ya kurejesha hadhi ya wanawake wanaoishi mashinani na kuwapa sauti katika jamii, huku dunia ikiadhimisha siku ya wanawake wa mashinani. Wanawake ambao walisherehekea siku hii katika kaunti ya Laikipia walikiri kwamba vikundi vya wanawake vimewasaidia kuongeza nafasi za uongozi kwa wanawake katika jamii. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Kina mama hawa kutoka kaunti 22 walikusanyika hapa katika eneo la Marmanet, Laikipia kusherehekea siku ya wanawake wa mashinani duniani. Ilikuwa hafla ya kujadili mustakabali wa kuinua hadhi ya maisha ya wanawake hasa katika vijiji mbalimbali. Mary Moisani ambaye ametoka katika jamii ya Wamasai anasema kuwa alikuwa na wakati mgumu kujitosa uongozini kwani jamii hiyo imesahau maslahi ya wanawake kutokana na mila potovu.
Sisi kwa kimila yetu mama haina anything yoyote inaweza fanya. Mama ni kama tu ile vyombo iko nyumba, lakini baadaye unatupa. Lakini sahi mama unatoka unatafuta kiongozi. Mimi kama kiongozi nilifanyia election nikapata mama. Sahi mimi ninaenda mkutano, ninasimama kama mama, ninafanya mkutano, ninaongelea na hakuna kusimamiwa.
Wanawake hao wamenufaika na miradi ya biashara na kilimo kutoka kwa shirika la Groots Kenya ili kuwakwamua kutoka kwenye maisha ya umaskini.
Groots Kenya has taken us through a process of the budget cycle, the fiscal cycle, where we've been able to learn about the budget cycle, where we are supposed to come in during public participation to articulate our issues.
Imetusaidia sana sana na kusomesha sisi. Wamekuwa wakihire lecturers kutoka JKUAT na Egerton University, wakatufunza jinsi ya kilimo bora, sababu ndio tutoke kwa kilimo ile ya utamaduni.
Wanawake hao ambao walipata fursa ya kutangamana na washikadau kutoka sekta mbalimbali kupata maarifa walihamasishwa zaidi.
The rural women have the desire to be part of the change that they would want to see. Mostly it is lack of the government sometimes fails to complement the efforts that they normally make.
In Laikipia County, we have some projects we are undertaking. We have like a water borehole drilling process, which is on course. And what we have managed to do is, part of those committees, women must be part of those committees.
Kadhalika walitangamana na washikadau kutoka sekta mbalimbali na kupata maarifa zaidi ya kujiendeleza kiuchumi. Margaret Kimathi, NTV.